KTN News, Dar es Salaam.
Asante sana Rajab Hassan. Bila shaka mtazamaji, huyo ni mwanahabari mwenza ambaye hutupa taarifa kemkem kutoka ukanda huo wa Afrika Mashariki. Turejea humu nchini ambapo baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza wamemtaja Spika wa Bunge la Taifa Moses Wetangula kama anayefaa kumrithi Rais William Ruto atakapostaafu mwaka 2032. Wakizungumza katika eneo la Sabatia wakati wa hafla ya mchango wa fedha, hata hivyo wamesema umoja wa eneo hilo ndio nguzo kuu ya azma ya kuliongoza taifa. Aidha, viongozi wa muungano wa Azimio nao wamemtaja aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya kama anayetosha kumrithi Raila Odinga kama kinara wa chama cha ODM iwapo atafanikiwa katika azma yake ya kuongoza tume ya AUC. Alano Chanda anaarifu zaidi.
Sabatia ya kaunti ya Vihiga ndiko viongozi kutoka Kenya Kwanza na Azimio walikokongamana katika hafla ya mchango wa vyama vya ushirika na kuchukua fursa hiyo kuweka bayana wanayemdhani ana uwezo wa kumrithi Rais William Ruto ang'atukapo mamlakani mwaka 2032.
Heshima yetu ikuwe ya kwamba mnawasikiza viongozi wenu, mnatembea na wao na tunacheza karata yetu pamoja. Tuweke kura yetu kwa kikapu kimoja.
Tushirikiane, tushikane kwa pamoja, tuongee lugha moja, na tukuta ndio tupate kuchukua uongozi wa serikali, uongozi wa rais. Hii kura ambayo inakuja wakati huu tunataka ikue kwa tepe moja, tepe ya William Samoei Ruto na Gachagua.
Eneo la Vihiga limekuwa ngome ya waziri mwandamizi Musalia Mudavadi, ila katika chaguzi za tangu mwaka 2013 chama cha ODM kimeonekana kunyakua nyadhifa kuu, hasa ugavana. Hili aidha likionekana eneo zima la magharibi isipokuwa kaunti ya Bungoma, hilo likilaumiwa kwa utelezi wa eneo hilo kuongoza taifa. Viongozi hao wakisisitiza haja ya kuungana, kwani idadi yao ya juu haina maana bila ya umoja na kujisajili kama wapiga kura.
Na hawa watu wanasema come 2027 hawataweka kura yao mahali, kura yao itakuwa kwa Kenya Kwanza. Bwana Spika, ukuwe tayari, tutatembea katika constituencies zote na counties zote tukichangia kina mama na wazee na vijana.
Tutafanya kazi kwa pamoja. Mheshimiwa Spika wetu wanafanya kazi kwa pamoja sana na mheshimiwa wetu Musalia Mudavadi. Hawa ni viongozi ambao tumewawekea macho na wanatutengenezea barabara ya huko mbeleni, kwa sababu pia sisi tumekuwa tukiunga watu mkono na sisi pia tutahitaji tuungwe mkono.
Hakuna jamii ikiwemo ya Kalenjin inaweza kuunda serikali bila jamii zingine. Sasa mkituona namna hii, hatutembei kwa sababu tumekosa mahali ya kukuja. Tumekuja hapa ili niwahakikishie kwamba safari yenu ni mzuri na mbele iko sawasawa.
Aidha, wameunga mkono azma ya kinara wa Azimio Raila Odinga kuwania uwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika, wakiutaja kama ndoto ya taifa na si yake binafsi. Kwingineko, aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya anazidi kupigiwa upatu kuchukua mikoba ya uongozi wa chama cha ODM iwapo kinara wa chama hicho Raila Odinga atafanikiwa katika azma yake. Viongozi wa ODM wanamtaja Oparanya kama aliye na ujuzi na aliyesimama na Odinga katika misimu yote ya siasa, na wakati umewadia arejeshewe mkono.
We are 100% supporting our deputy party leader Wycliffe Ambetsa Oparanya to be the next party leader ikiwa baba anaenda kule African Union.
Mimi niko tayari kuchukua hii chama cha ODM niwe kiongozi wa ODM vile mmesema, kwa sababu ile experience ambayo mimi niko nayo mnajua nyinyi wenyewe.
Alan Ochanda, KTN News.